Chama kilichokabidhiwa ridhaa ya kuongoza na kuwa na mipango, na sasa tunaangalia utekelezaji mipango ya Chama cha Mapinduzi. Leo hapa nimekuja kuona ICU, wagonjwa ambao wamezidiwa, naomba nikiri ni ya kimataifa, kwamba hii ndio hospitali ya rufaa ya wilaya zetu 4. Na uzuri wa mambo haya, huduma ya hospitali hauulizwi kadi yako ya chama chako cha siasa. Hapa ni huduma kwa wananchi wote bila kujali. Nakiri kwamba haya ni maendeleo makubwa, tuyalinde na yatuunganishe wananchi wa Pemba, Unguja na Tanzania kwa ujumla wake. Hongereni sana kwa maendeleo haya makubwa ambayo yanapatikana chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeona ni majengo ya kisasa, vipimo vya kisasa, nimeona nyumba za wafanyakazi 74. Hakika hii ni hospitali yenye heshima ya kuitwa hospitali ya rufaa. Hongereni sana kwa haya ambayo nimeyaona, na sisi tunasema Chama cha Mapinduzi kinawaahidi Watanzania kitawahudumia Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vya siasa. Maendeleo na huduma za jamii hazihitaji itikadi za siasa, na sisi tuliofanya tunasema dhamana mliotupa tumeitimiza. Asanteni sana. Anaitwa Twau? Haya. Ehe, hii hapo zawadi. Hajui hela huyu? Anajua hela? Huyu anajua huyu. Anaitwa nani? Salma. Salma anajua bwana. Huyu umempiga na wanja. Wanja mkali. Asante sana.